Niache ni wale wale tu.
Adiso mimi nimekuwa mwizi. Mimi nimewaibia nini? Toka nimewapa ofa jamani humu ndani mimi leo nina hela.
Nimeishi naye muda mrefu, yani tunajuana vizuri, ananijua vizuri madhaifu yangu namjua vizuri yeye.
Ngoja leo mimi kwanza utapata wanaume wenyewe. Utapata wanaume wenyewe. Hela ndio zinaingia tu. Utapata hela mengi mengi. Hizi dawa zangu kilinge kitakuwa unyama.
Ndugu yangu, sasa niko hewani, simu niliibiwa. Sasa unanipata muda wote. Sawa rafiki yangu. Wewe unanipigia. Sawa. Muda wote sasa niko hewani naipata. Ah, ndakupigia. Weti.
Abe.
Njoo mwanangu.
Debora, vipi?
Safi za huku.
Safi, mzima?
Mimi mzima, sijui nyinyi.
Ah, sio wazima. Mbona umechukia chukia hivyo?
Hamna. Nimechoka.
Hebu chukue viti tukae.
Haya.
Karibu sana. Nikae hapo. Vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima, sijui nyinyi.
Ah, sio wazima za shule.
Nzuri.
Eti.
Halo. Mtumishi uko wapi? Unajua mimi nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri wewe. Umepanda boda au? Akakushushia wapi? Ah, sasa sikiliza. Hapo alipokushushia barabarani, si unaona kuna njia imepandisha hivi juu mlimani? Ndio upande hiyo njia, mimi nipo hapa nakusubiri. Utanikuta tu ukimaliza tu huu mlima huu, utanikuta mimi nimesimama kwenye mti. Fanya haraka mtumishi, mimi nachelewa na kazi zangu, tambua nimeacha kazi zangu. Wewe fanya haraka njoo nikupeleke. Aya, sawa. Sawa, ngoja nikusubiri hapo. Aya.
Ujambo?
Jambo.
Za nyumbani?
Nzuri.
Huyu tumetoka wapi?
Nitoka kumwangalia baba.
Ah, ndio naenda hivi. Mama yuko wapi mama?
Mama aliondoka toka asubuhi.
Ah, kwa hiyo hajarudi?
Ndio.
Ah, basi wewe akija mama mbele kwa namuulizia eh.
Sawa.
Haya, nitakuja.
Haya, baadaye.
Haya.
Ah.
Haya.
Vipi, mbona kama umechukia?
Ah, si unajua hata mambo ya shule jua kali nimechoka.
Eti eh?
Mm.
Pole.
Asante.
Ila uvumilivu nao utamaliza tu.
Amaliza tu shoga yangu, hata usijali. Maana hizi shule tumechoka.
Unahitaji uvumilivu. Yaani hata sio nzuri tulikuwa uvumilivu hivyo mpaka unaona sasa hivi yaani hapa tulipofikia tumepitia vingi. Unaona sasa hivi tumehitimu. Tutaendelea pia na sisi. Jikaze, yani uende na shule. Unajua? Yaani katika yani ukiwa kama unasoma kuna mambo mengi.
Anapiga tena sijui yuko wapi jamani. Mtumishi. Wapi? Sikuoni. Mtumishi nipo huku.
Ni mbona mimi nipo hapa?
Uko wapi? Ah.
Habari yako?
Salama kiasi.
Nikusaidie nini?
Ah, nadhani wewe ni mpangaji mpya hapa, si ndio?
Sio mpya kivile.
Ah, kweli sijawahi kukuona. Nimezoea wale wengine. Vipi Madam Mariam yupo?
Ila alishahama muda mrefu. Kwani wewe nani?
Sayuni?
Yupo, wewe nani? Mama niuliza wapangaji, alafu wewe ujitambulishe wewe nani?
Ah, samani.
Kia kule, yani nusu kidogo tu nipotee. Kwa sababu nimepita ile njia pale, nimeshuka pale na bajaji. Nikataka nielekee kule, kuna kanisa kule. Unajua sisi bwana tukiona kanisa ni kabisa ni. Nikajua utakuwepo kule kanisani.
Kwa mtumishi, nimekuelekeza kama ukishuka hapo kibaoni, pandisha hiyo njia iliyokuja huku juu. Yaani umejua kuniweka hadi mimi hadi umenikera yani.
Ah, yaani unajua nini dadangu? Ile njia pale pia imepanda kule. Kwa hiyo fikra yangu ya kwanza, kwa sababu nilijiona kanisa, nikataka nipande kule. Ila nilipojaribu kuangalia tena maelekezo yako, nikagundua kumbe okay, huyu mtu atakuwa yuko hapa juu.
Sasa mtumishi, tuachane nayo. Si umekuja umekamilika.
Tayari, yani nimekuja ili mradi nikapaone nyumbani, nikakione pia chumba, nije nilipie.
Na mabegi.
Ah, of course nipo tayari, niko tayari. Niko tayari. Kwa hiyo nakusikiliza wewe tu dada.
Sasa haina shida. Kwa hiyo twende mimi nikakupeleke pale ukakione chumba, mimi nikaendelea na mitikasi yangu. Si unajua?
Ah, okay, sawa, haina shida. Twende.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja. Dalali ambaye alikuwa anasimamilia ile nyumba ameondoka. Kwa hiyo kuna mtoto wa mwenye nyumba yuko pale, inabidi ndo tukampelekee nini hiyo hela. Maana hiyo hela wewe utanipa mimi, mimi nimpe.
Ah, okay, haina shida. Haina shida dadangu. Twende tu, tunaweza tukaenda.
Ah, sawa, twende mtumishi.
Haina shida.
Samani.
Bila samani.
Unamfahamu mzee Senyaki?
Nisimjue mzee Senyaki. Yule mzee mwenye nyumba anakuja anapima karo kama linabonyea, nisimjue na mawenge yake haya. Namjua kaka, namjua.
Basi mimi yule ni mjomba wangu.
Sawa, kwa hiyo
nilifikiri ndio wakuta na wapangaji wengine ili niwape taarifa hii kwa pamoja.
Alafu mbona Musa sasa hivi simuelewelewe, anavuta bangi nini?
Shogangu katoka kupigwa huko juzi, kaiba jiko na sufuria la viazi.
Nichekesha ise. Makubwa afu
wamempiga huko, yaani atamani hadi kuangalia.
Sitaki nicheke mimi.
Ndio hivyo ndugu yangu, kwa saizi yupo kituoni.
Nilijua tu ataenda kituoni, maana kwa mambo anayofanya ni ya ajabu, yani hadi ambayo hata hutokaufikiria. Maskini wa Mungu.
Yaani wewe achaga tu, bangi zinamchanganya na yeye.
Kila kiendelea na yani utakuta tu.
Nimekuja kuleta taarifa.
Taarifa gani?
Mzee Senyaki hatupo naye tena duniani.
Senyaki amefariki?
Ndio.
Hey. Mungu wangu. Senyaki amefariki?
Ndio, na nimekuja kutoa taarifa hii kwa maana kama utaratibu wa mazishi ambao una
Hebu subiri kwanza. Subiri, maana Sayuni ndo anaingia.
Kisumu. Umepoa bosi.
Sio kawaida yako hii.
Mwache dada, njoo usikilize alichokileta. Kaa.
Mbavu mbili.
Bana.
Ndo nishakaa.
Usinichefue na wewe sasa.
Mambo vipi jamani? Safi. Makubwa. Na huyu wa kusoma yuko hapa leo? Ndio. Nakaa hapa hapa maana alionikuta ni mazito. Shoga we. Sitaki hata kuwaambia alionikuta. Wewe sana sio unakumbuka siku ile tumekutana unapotoka shule wewe? Nadhani unaelewa kila kitu nilichokuwa nakwambia pale nilivyokuwa na haraka. Nadhani wewe shoga yangu kuwepo. Yaani jamani hapa nilipo niko moto vibaya mno. Yalionikuta. Sikiaga tu kwa jirani yako.
Makubwa amekuta nini?
We shoga we, ya kwangu tu zipu nifunge nitulie ya moyoni. Maana nijifanya mijeuri yalionikuta. Aka yani hata sihitaji hata Mungu tu mwenyewe sijui ameyaonaje. Yaani nilitaka hata mtu asiyajue. Mahana. Niliponea chupu chupu kwenye tundu la sindano.
Ni karibu ukae kwanza maana hapa kuna viti vya kujiongeza.
Wewe Bwana Yesu asifiwe. Njoo na wewe ukae.
Asante dada, nashukuru.
Sasa ndio muite Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mimi sasa namjua jina. Si mgeni wako naona anakuja na Bwana.
Kwa hiyo kama mgeni wangu ndio muite Bwana Yesu asifiwe.
Basi.
Alafu mbavu mbili.
Basi.
Shobo na wageni wangu.
Jamani, hata maandiko yanasema msigombane. Taratibu tu tunaelekezana.
Tumefikiwa.
Yataisha. Dada, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Shadrack Soma.
Haya, haya, haya.
Yaani mbavu mbili.
Msikilize kisumu wako hapa alicholeta. Maana zinashutua, zinashutua sana. Msikilize.
Kisumu haya kunani? Umepata ajali na safari? Maana wewe ni mtu wa kusafiri magari yani kama vile ametengeneza babako.
Jamani, shinda kuvumilia. Naona mtu mwenyewe anakaa kimya. Mwambie basi.
Sayuni. Sayuni. Nimekuja kuleta taarifa.
Ipi?
Tumepata mzee Senyaki hatuko naye tena, mjomba wangu.
Nini? Senyaki huyu mnayemjua mimi?
Yule wa kuanua madera.
Wa kuanua madera?
Huyo huyo.
Nyie.
Nyumba ya kwangu. Hey, Mimi sio mzee, mimi mwenye nyumba.
mzee ni mambo tu yameingiliana.
Mimi ndio mwenye nyumba. Pana mwenyewe tena. Ina maana mimi hapa kweli, ndio maana pamechomwa hapa. Ila nikaje? Hivi. Ngoja kamwambia Bikisa ajaribie.
Shughuli za mazishi kama familia tunaendelea kuziweka sawa. Hivyo basi tumekubaliana kama inawezekana wapangaji baadhi watusindikize kusafirisha mazishi, maana hatuziki hapa,
Wapi? Wapi tena tunaenda?
tunazikia Mtwara.
Hey. Mungu wangu. Mtwara, mimi Mtwara siendi. Sasa hivi ni unaenda?
Kwa mtaangalia watakuwa tayari baadhi ya wapangaji watusindikize kwenda kumstiri mjomba wangu.
Safari yenyewe lini?
Wewe mbavu mbili, kifo hakina huruma. Mzee Senyaki huyu ninayemjua mimi leo kafa. Mbona sijasikia taarifa za ugonjwa?
Sijui mwenyewe imekuwaje. Hao alikuwa mwizi.
Tuambie shoga yangu.
Wewe kusoma unaelewa nini shoga we? Sasa hapa ndugu yangu mimi naona nina mihangaiko yangu mingi, nina mihangaiko mingi hapa nilipo. Kama unavyoelewa maisha ya kitaa, achana na huyu wa kusoma. Sasa ubuyu wote kuanzia A up to Z nitakupa nikirudi. Kwa sasa hivi niache niondoke, maana siwezi nikaongea mbele ya huyu nani. Haelewi chochote hapo alipo. Zaidi zaidi tu ya madaftari. Kwa shoga tutawasiliana, mimi nitakucheki baadaye, nitakuja nikupe ubuyu wote.
Poa shogangu, baadaye.
Ah, poa, haina shida. Baadaye na nyie.
Ah, poa.
Sayuni. Hawa alikuwa mwizi. Ukuta alikuwa ananunua madera hapa anaenda anauza, wamemkamata huko wamemuua mzee wa watu jamani.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Marehemu asemwi vibaya.
Sijamsema vibaya, mimi nawaza tu.
Mbavu mbili.
Ndugu zangu, naomba kwanza niwatoe hofu.
Yaani
Hata maandiko yenyewe pia yanasema. Sawa, tuliumbwa kwa udongo na kwa udongo tutarudi. Na kama mzee wetu ameenda, Hiyo haina haja ya kusikitika namna hii, kwa sababu na mnajua kabisa msiba ni sherehe pia mojawapo.
Hey.
Sawa ndugu zangu.
Mwenye nyumba amekufa unasema ni sherehe?
Ni maandiko yanaposema. Kwa hiyo ndugu zangu wote tuko njia moja. Na kwa Mwenyezi Mungu wote tutarejea. Kwa hiyo msisikitike namna hii.
Mtumishi, naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa, baba mwenye nyumba alikuwa na mapungufu yake, lakini alikuwa na umuhimu wake. Jamani, mimi binafsi nimelipokea hili tukio kwa maumivu.
Dada, njoo na mchungaji hapa, mimi yaka siwezi huu moto wake.
Mbavu mbili, kumbuka mwenye nyumba ambapo alikuwa anatuvumilia kodi.
Wewe ndio ukuaga na hela siku zote. Hujawahi kuwa na hela. Njoo ukae huko na mchungaji wako nashindwa.
Mimi jamani, najua kama mbaba anaona huruma, lakini baba
mchungaji ananena kwa huruma muda wote.
Jamani, jamani. Basi kunungunika namna hii, kwa sababu hata yule ambaye ametangulia mbele zake nazidi kumuongezea mzigo wa dhambi kwa machozi yenu mnayotoa. Kwa hiyo naomba mtulie, kwa sababu ni hali tu ya kidunia kwamba wote tupo njia moja na tutapita huko wote.
Haya.
Kama nilivyowaambia kwamba mazishi yatafanyika mkoani Mtwara. Kama familia tunaandaa utaratibu ambaye atakuwa yuko tayari ataongozana na sisi kwenda mkoani Mtwara kwa ajili ya mazishi.
Mbavu mbili lazima niende mimi.
Sayuni unanichekesha.
Atakuwa tayari tutawasiliana.
Haya,
lazima niende jamani. Sasa wangu umeniacha vipi? Ungeamua nikuuguze.
Unajua anakosa nguvu za kulia kwa sababu ya dada ni mnafiki wewe.
Mbavu mbili mnafiki.
Kwa ajili ya taratibu za msiba wa mdogo wangu Senyaki.
Jamani, Dina, mbona msiba tafulani hivyo? Yaani mambo hayaishi hayaishi hayaishi.
Nimesema hivi, mimi kama kaka mkubwa, Senyaki atakwenda kuzikwa Mtwara. Full stop.
Kiukweli tunasikitika kumpoteza.